Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Nyuma yangu kama unavyoona, haya ni maandamano ya wananchi ambao wanaishi katika kata hii ya Kisale Msaranga, ambao wana muda mrefu takriban tangu nchi ipate uhuru hawajawahi kupata umeme eneo hili. Umeme huu unawawezesha wananchi hao kuweza kufanya shughuli zao mbalimbali ikiwemo hospitali, kwenye manyumba yao pamoja na sehemu nyingine. Lakini mpaka hivi sasa kuna nguzo za umeme ambazo zimewekwa hapa, na mpaka sasa hivi ni miaka mitatu imepita bila umeme kuwekwa katika eneo hili. Wananchi hao wameamua kuandamana na kupaza sauti zao kwa viongozi wanaohusika ikiwemo shirika la umeme la TANESCO kwenye wilaya hii ya Rombo kuweza kushughulikia swala hilo ili wananchi waweze kupata maji. Kama unavyoona, kile ni kisima ambacho wananchi waliweza kujichangisha kidogo, usipeleke kule. Wananchi waliamua kujichangisha kwa lengo la kuweza kupatikana kwa maji, lakini umeme huu unatumia sola ambayo waliinunua. Kama ulivyoona leo wameamua kupaza sauti zao kwa viongozi waweze kusikia. Tutazungumza nao, lakini pia tutatafuta viongozi wanaohusika na swala hili waweze kutupa ufafanuzi au ni jambo gani ambalo linakwamisha kutokuwepo kwa umeme katika wilaya hii ya Rombo katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com, na hapa na ripoti kutoka kwenye kata hii ya Kisale Msaranga. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Mimi kwa majina naitwa ndugu Alphonse Baiki Mkenda. Nimetokea kitongoji cha Mforo, kata ya Kisale Msaranga. Kero kubwa iliyoko kwenye kitongoji au kwenye kijiji hiki ni kuhusu habari ya umeme. Tuna zaidi ya miaka 3 kuhusu habari ya umeme na tumeletewa manguzo tukawekewa huku chini, yani ina maana kwamba hayatumiki na yanaibiwa. Na wanaoiba manguzo hayo ni magari yanayotokea TANESCO, kwenye kampuni ya TANESCO. Ukiwauliza unapeleka wapi, wanakuambia tunapeleka site. Sasa tunasikitika, site tulioko sisi sio binadamu. Tunasaidia tangu uhuru hakuna umeme kabisa eneo tunaloishi. Umeme uliofika ni kwamba ni maeneo tu, lakini sehemu tulioko sisi hakuna umeme. Ina maana maji haya vijana wetu waliokuwa safarini wamejitahidi sana kututafutia maji kwa kuchimba maji, lakini wamefunga sola kwa ajili ya kutupatia matumizi. Zile sola zimekuwa haziwezi kupampu maji wakati kumekuwa na mawingu. Tunaomba Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa, ajitahidi atusaidie kwa hili jambo pamoja na ngazi za juu husika.
Mimi kwa jina naitwa Simon Mshomba Tarimo, kama mwenyekiti wa kitongoji cha Ikoneni tuliko hapa. Hii shida au kero ya umeme hapa ni tangu siku nyingi, 2018 ndio leo wameanza kuleta nguzo zao hapa. Na mashimo wamechimba, tumeshachimba, wamesimika nguzo kwa baadhi, mashimo mengine hayana nguzo. Lakini cha kushangaza ni kwamba hizi nguzo nyingi zimeshaibiwa na watu wasiojulikana. Hata mimi kuna siku moja usiku nimemkuta mtu na gari hii ya TANESCO akipakia nguzo, lakini baadaye niambia kwamba tunazipeleka site kwa ajili ya kuwapa huduma au kuwatumia.
Majina naitwa Robert Joseph Tarimo, mkazi wa hapa Ikoneni na ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Msaranga. Kwa kweli hii kero ya umeme inatuletea shida na matatizo makubwa. Watu tunaishi kwenye giza kama wanyama wako mbugani. Haina maana kabisa. Kama tumepata uhuru tangu 1961 mpaka sasa hivi eneo hili halina umeme, tuko kwenye giza. Hatuoni kama tuna uhuru sisi, kama tuko kwenye utumwa kabisa. Kwa hiyo naomba tafadhali serikali Ya Mama Samia angalie, itupe jicho katika ukanda huu wa Lower Road, angalau pengine tupate hata huduma ya umeme. Asante sana.
Mimi naitwa Kalisti Hugo Masawe, ni mkazi wa kijiji cha Msaranga, natoka kitongoji cha Kirachi, kata ya Kisale Msaranga, tarafa ya Mashati, wilaya ya Rombo. Sisi wana Msaranga tunayo kero kubwa ya umeme. Kunao wafadhili walijitokeza, vijana wetu waliosoma wakasaidia kuchimba maji ya chini. Sasa yale maji wameweka walau sola ili tupate huduma, lakini kutokana na shirika letu la TANESCO kutuhujumu na kushindwa kutusaidia, kwa sababu wameleta nguzo hapa na nguzo hizo hizo wanakuja kupakia tena kwa magari ya TANESCO. Na tulishakamata vijana watatu, wao wakasema sisi tumetumwa na meneja. Kwa hiyo tayari Rombo sisi tumehujumiwa. Mambo yaliyoanzishwa ya REA hayako huku hapa Mashati, hayako Msaranga. Tunaomba serikali yetu iangalie na hao watu walioiba hizi nguzo wawajibishwe kikamilifu. Asanteni.
Naitwa Albina Felix Tarimo, ni mkazi wa kitongoji cha Ikoneni. Kero ni umeme. Kwa muda wa miaka 3 tumechimbiwa maji ya chini, tukashindwa kupandisha maji ili tupate maji kwa sababu ya kukosa umeme. Kama 300,000 pamoja na wanafunzi wa shule wanashindwa kusoma kwa sababu wanatumia kibatari kwa sababu ya kukosa umeme.
Baada ya malalamiko hayo, AyoTV pamoja na millardayo.com ilimtafuta meneja wa TANESCO wilaya ya Rombo Hassan Juma ambaye amekiri kuwepo kwa tatizo hilo na kusema kwamba mwezi wa 10 REA wataanza kuweka umeme katika eneo hilo.
Ambayo mkandarasi ambao anafanya hiyo kazi anaitwa Urban Mirulo
Ndio.
alikuwa na changamoto, lakini bahati nzuri REA, makao makuu ya REA na makao makuu ya TANESCO walishamaliza changamoto zake. Kwa kikao kilichofanyika wiki iliyopita ni kwamba kuanzia tarehe 3 mwezi wa 10 atakuja kumalizia kazi zake. Yes, zina muda mrefu kweli, mkandarasi ana kipindi kirefu kidogo hajafika site, lakini taarifa ambazo ni za kutia moyo ni kwamba wameshamalizana, changamoto zimeisha. Kwa hiyo tarehe 3 Oktoba atarudi site.
Kilichokuwa kinapelekea umeme kutokuwepo kwa muda wote huo ilikuwa ni nini? Na nguzo tayari zilikuwa zimewekwa.
Kama nilivyokwisha kukuambia kwamba ni mradi, mkandarasi anapopewa mradi ni kwamba anatakiwa akamilishe kazi zoezi zima kwa kuweka nguzo, kuvuta waya mpaka kuwasha nyumba za wateja. Kwa hiyo inapotokea changamoto za kimkataba, manake mamlaka wakala wa nishati REA anakaa na mkandarasi wake kwa ushirikiano wa TANESCO ambao ndio mshauri kuweza kumaliza tofauti kama nilivyokwisha sema hapo awali, lakini hizo tofauti zimeshakamilika na maelekezo au maagizo aliyopewa mkandarasi kwamba tarehe 3 Oktoba awe kashaingia site aweze kukamilisha kazi zake.
Kuna taarifa kwamba kuna magari ya TANESCO yalikuwa yanakuja kwa ajili ya kuchukua nguzo zilizokuwa tayari zishawekwa maeneo yale. Hili lina ukweli gani?
Hilo siwezi kusema kwamba lina ukweli au halina ukweli, kwa sababu maeneo yote ya Rombo yako chini ya TANESCO na magari yetu maeneo yanaingiliana, sio kama sehemu ambayo kata moja ikiwa na mradi wa REA hakuna mradi wa TANESCO. Kwa hiyo magari muda wote yanazunguka maeneo yote yakiwa na nguzo, na nguzo zote zikishapokelewa, tukishatoa ile tunasema tukishapokea tukatoa ile acceptance certificate, maana yake inakuwa ni mali ya serikali na wananchi, kuna na TANESCO tunashirikiana kuzilinda. Hakuna mteja atakayebaki, bei ni ile 27,000 ambao zamani kulikuwa na shida kidogo, mkandarasi akiondoka wale waliobaki wanalipishwa kwa bei ya juu. Sasa hivi ni tofauti, bei ni moja.
Aha.
Bwana, cha msingi mkandarasi amalize kazi yake, na kwa msukumo ulioko kwa sasa lazima atamaliza ndani ya wakati.